China. Kama ulivyosema, China, Trump anaitazama China kama ndio mshindani mkubwa, hasimu mkuu wa Marekani.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Na Trump pamoja na kwamba alifanya ziara nchini China wakati wa utawala wake na kujaribu kuingia baadhi ya deals na nchi ya China, lakini tunaona pia katika kipindi chake ndo alianzisha ile vita, anasema trade war na China kwa kiwango kikubwa, ambayo Biden hivi karibuni naye wakati wa kampeni, nakumbuka kabla hajajitoa, alitumika pia kumkosoa kwamba ule uamuzi wa ile vita ya Trump kwa kiwango fulani iliumiza zaidi Marekani na China iliendelea kunufaika, kwa sababu ukiangalia wakati China imewekewa vikwazo vingi vya kiuwekezaji ndani ya Marekani, wakajikuta wa China wameenda kuwekeza kwenye nchi za jirani ya Marekani kwenye uzalishaji, alafu hizo bidhaa zikawa zinavushwa kwenda Marekani.
Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah. Mm. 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 Yeah. Mm. Mm. Kwenda Marekani.
Kwa hiyo ni sera ambayo Biden alimkosoa pia hiyo Trump. Wewe unauona kwamba uhusiano kati ya China na Marekani hususan kwenye eneo la uchumi utakuwaje baada ya hii Trump kuingia kwenye awamu yake ya pili?
Mm. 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 Kwanza vita za kiuchumi, misuguano ya kiuchumi itaongezeka. Na moja ya eneo ambalo ninaliona la kwanza kwanza ni kwanza eneo la magari ya umeme.
Umeme, ni kweli.
Kwa sababu unafahamu mshirika wa Trump kwenye hii kampeni mkubwa, moja ya mshirika mkubwa ni Elon Musk. Elon Musk ana Tesla. Sasa moja ya ishu kubwa ni kwamba katika kipindi cha mwaka 2020 mpaka sasa hivi wakati wa COVID, China ilijenga uwezo mkubwa sana wa kutengeneza magari yake ya umeme. Na kwa sasa hivi China kama nchi ni kiongozi kwenye magari ya umeme. Unaona Ulaya wanajaribu kuweka tariff, kuweka tozo ili kuzuia, na kwa hicho ni kitu ambacho kwa Marekani tunategemea kukiona.
Tozo
Lakini kitu kingine ambacho kutaona msuguano mkubwa ni kwenye eneo la teknolojia, hasa teknolojia ya kwanza ya AI. Kwa sababu gani? Kwa sasa hivi Marekani iko mbele kidogo kwenye teknolojia ya akili mnemba, hii akili artificial intelligence, lakini ni moja ya teknolojia ambayo kwanza inahitaji uwekezaji mkubwa, lakini pia inahitaji teknolojia kubwa.
artificial intelligence.
Teknolojia hapa tunazungumzia zile chips ambazo zinahusika kwenye zile kompyuta ambazo zinahusika kutengeneza au kuendesha hizo program za akili mnemba. Kwa hiyo tunaweza kuona kutakuwa kuna ushindani mkubwa kwenye eneo la AI. Sasa Trump kuwepo na mtu nyuma yake kama Elon Musk, lazima namna hii vita itakayopigana itakuwa ni ya kisasa, haitakuwa ni ya kizamani kidogo kwenye swala la teknolojia. Lakini tools, nyenzo za kisera kama kuzuia kwa mfano bidhaa fulani zisiuzwe, teknolojia fulani isiuzwe China, itaendelea kuwepo. Lakini kuna jambo lingine kama umeona vyombo vingi vya habari vimekuwa vikijaribu kuwatafuta China, mnasemaje kuhusu Trump amechaguliwa?
Kuhusu ujio wa Trump.
Sasa China imeendelea kusisitiza kwamba hayatuhusu, haya ni mambo yenu, mambo ya ndani.
Ni mambo ya ndani.
Kwa hiyo ni ujumbe wa kawaida ambao China umeendelea kuwepo, lakini ni ngumu kujisaulisha kuhusu China kwa sababu ya mirija ambayo China imejiwekea.
Ndo kawaida yake siku zote.
Ni ngumu sana kwa sababu China ina supply, kwa mfano vyombo vingi vya, kwa mfano simu za iPhone sehemu kubwa zinatengenezwa kutoka China na vifaa vingi bado vinatengenezwa kutoka China.
Vifaa
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kutakuwa kuna mvutano lakini si hasa wa kiteknolojia, nani awe mbele ya mwenzake. Na si moja ya jambo ambalo linakuwaga la msuguano ni kuhusu Taiwan.
Taiwan.
Taiwan ni mshirika wa Marekani. Unakumbuka wakati baada ya mapinduzi ya China ile 1949, baada ya kina Mao kuchukua China, wale waliokuwa wanashika China walikimbilia kwenye kisiwa cha Taiwan ambacho ndo Taiwan sasa hivi.
Visiwa Samoa.
Walivyokimbilia kule wakatengeneza serikali, lakini kwa ujumla Taiwan imekuwa kimataifa imekuwa ikionekana ni sehemu ya China. Sasa si Kuna uwezekano mkubwa kwa sababu China, Trump amekuwa akijaribu kujionyesha ni strongman au mtu mwenye msimamo kwa kutumia China. Kuna uwezekano mkubwa labda akaonyesha upekee. Lakini mood ambalo pia nitakuuliza swali ni kwamba je, mood ya Wamarekani bado wanataka vita? Na hapo nitakuuliza na swali, je, unadhani Democrat wameadhibiwa kwa vita ya